Ni rahisi kwa leo kushangilia ubingwa wa Yanga, lakini upande wa wizara kwa niaba ya serikali, jambo muhimu ni namna Yanga ambavyo mmetengeneza weledi katika uendeshaji wa timu. Hilo ni jambo muhimu kuliko yote. Sisi serikali tunatamani kuona vilabu vyetu vina utaratibu mzuri wa uongozi, vinasimamia vizuri maendeleo yake, kwa sababu maendeleo ya vilabu ni maendeleo ya nchi katika michezo. Ukiachilia mbali lile jingine la maendeleo makubwa ya vilabu ndio ubora wa timu ya taifa, lakini mpangilio mzuri wa kusimamia timu zetu, utulivu katika vilabu unatengeneza mazingira mazuri ya kukua kwa michezo na kwa hapa kukua kwa soka kwa nchi nzima. Juzi nilikuwa naongea na Engineer Hersi, nikamwambia najua nitapata nafasi mahali nitasema, lakini nataka nikwambie mnachokifanya mnasaidia safari ya mageuzi ya usimamizi wa michezo nchini. Tunaanza kuondoka kwenye kuona michezo ni uhuni, michezo ni ubabaishaji, michezo ni utapeli, michezo ni uzinguaji. Tunakwenda kwenye michezo ni biashara, michezo ni ajira, michezo ni heshima, michezo ni uchumi. Hilo haliwezi kupatikana kama kuna mchezaji kasajiliwa, kadhurumiwa, kafukuzwa, kafanya nini. Yaani vitu vya kiuni kiuni tu, mnatoka mmeenda huku kwa mganga, kwa nini? Michezo haiko hivyo duniani. Michezo sasa hivi kwa lugha ya Kikinga is pure science. Pure science. And I can see science kwenye klabu ya Yanga. Hongereni sana. Naomba muendelee kufanya hivyo, kwa sababu mkifanya hivyo na wengine wataiga jambo jema. Binadamu huwa tunaiga mambo mema. Kwa hivyo endeleeni kuonesha njia. Siku moja natamani, najua mpaka sasa hivi mko kwenye asilimia nyingi ukifananisha uendeshaji wa Manchester United, Arsenal, Liverpool, sijui wapi. Mmeshafika mahali fulani mnasogea, lakini natamani siku moja vilabu vya Tanzania ikiwezekana vikiongozwa na Yanga, mtu akifika akiona utaratibu wa uendeshaji wa timu kwenye Manchester United, kwenye Arsenal, kwenye Liverpool, kwenye Manchester City na zingine zote, asione tofauti, aone ni kitu kimoja. Na hili jambo linafanyeje? Linawezekana. Nimebahatika kupitishwa kidogo kwenye mpango wa Yanga, kidogo nimeonjeshwa kidogo. Najua Engineer Hersi kuna siku utanipitisha kwa uzuri zaidi. Kwa kweli nimeona mmejipanga. Hongereni sana sana sana.